Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari the Boss Lady ameonyesha mjengo wake, ameweza kuweka video kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kiukweli tunaona jinsi ambavyo uzuri wa nyumba yake hasa kwenye upande wa kitchen tunaona umepambwa na nakshi mbalimbali. Tunaona nyumba ambayo ni mansion ambayo iko vizuri, ina kila kitu ndani, lakini pia tunaona majiko yakiwa yako vizuri kabisa. Kuna kila aina ya vyombo katika kitchen yake na imepambwa kisasa kabisa. Lakini sasa lengo la kuweka hivi Zari the Boss Lady ni kuweza kuonyesha how beautiful nyumba yake jinsi ilivyo, na inaonyesha kabisa kwamba hana wasiwasi kabisa na maisha, au sio? Na anafanya kitu chake, vitu vyake vizuri kabisa pasipo kuwa na wasiwasi wowote. Na ukiangalia kabisa kwamba nyumba yake kiukweli ni ya gharama mno, ni so expensive, yani iko very expensive, na inaonyesha kabisa kwamba Zari ameonyesha watu ambao walikuwa wanamsema vibaya kwamba pengine labda anapiga picha labda akiwa bedroom, lakini pia kaonyesha kitchen yake ambapo tunaona jinsi ambavyo iko vizuri. Lakini ukiangalia pia Zari ni mmoja wa wanawake ambao kiukweli wamefanikiwa sana katika biashara zake kule South Africa, lakini pia ni kwamba ni mwanamke ambaye ana pesa. Ukiangalia bio yake ya Instagram nadhani utakuwa unaelewa ni mtu wa aina gani. Kwanza hapa amejiita boss, hashtag beauty on self success, alafu kaandika Mamilicious reality TV star, comma entrepreneur, comma brand ambassador, comma influencer, comma philanthropist, yani mtu anayedhamini, au sio? Kwa hiyo ana influence watu wengine kuangalia maisha yake jinsi yalivyo, lakini pia tunaona mafanikio yake yanatokana na jinsi ambavyo anajituma, kwa sababu ukiangalia ana home office, lakini pia na ofisi pia kazini, kwa sababu kuna chuo cha Brooklyn City ambapo tunaona ametangaza nafasi za masomo kwa wale ambao wanataka kujiunga kwenye chuo hicho kwa ajili ya kupata elimu katika chuo hicho za afya. Na tunaona yeye mwenyewe ameelezea website na ameweka link pale katika upande wa Insta story. Lakini pia tunaona posti ya mwisho ilikuwa ni tarehe 11 Januari, akaandika Heavenly Father, remove every defeat and failure this year. Release God grace in our lives to help us succeed. Amen. Bracket. Nope, we not talking about the cute ears. Au sio? Kwa hiyo awaongee kwa wale ambao ni cute ears, au sio? Sasa basi, tunaona alikuwa katika home office pale, tunaona viti nyumbani kabisa, kizazi sana. Sasa tunaona comment zilikuwa kama ifuatavyo. Juma Lokole akaweka makopakopa na wengine wakaja kucheka, okay, lakini hujaelewa kilichoandikwa. Yani Juma kwa sababu aliandika kwamba haelewi Kiingereza na wengine wanasema kwamba haujui alichokiandika Zari. Mwingine aliandika kwamba Mama Kampala, akasema Omobwati, nadhani pengine labda kuna nini. Akasema the boss lady Mukia Mondi mama yake T, yani wakizungumzia kwamba ni mama yake Tiffah. Mwingine anasema love you Mukia Chibu D. Wengine wakwende huko, ila majibu yako tu yananikoshaga. Mtu akija kwako akijifanya mwenda wazimu, ukimpa jibu moja la shombo anapona hapo hapo. Mwingine akaandika kwamba itunze hiyo comment. Mwingine sema kwamba her beauty was used to describe a whole city. If you don't get it, forget it. Yeah, if you don't get it, forget about it. She is a goddess. She's a goddess. Yani ni mzuri, yani yuko vizuri. Mwingine akaandika she is a mama world. Mwingine akaandika Kiganda na chenye hiki ni kigumu kidogo kuelewa. Mwingine akaandika hapa Mama T please read your DM. Kwamba aweze kusoma DM. DM ziko nyingi sana. Mwingine anasema kwamba Amen in Jesus name, you got your grandpa's ear, so cute. Mwingine akaandika hapa kwamba watizi unawaburuza kwa kweli mama, hongera wasiokupenda imekula kwao. Hawa ni mashabiki zake ambao ni fan, die fan. Mwingine akaandika kwamba amen to the daughters of Almighty God. Mwingine sema kwamba Madam President, wow, you are beautiful. Mwingine andika may God bless you, may he give you the grace to succeed in life. Kwamba Mungu atampa ushindi katika maisha yake. Mwingine I take it in Jesus name, kwamba anaichukua hiyo katika jina la Yesu. Mwingine sema hongera kwa kupendeza. Yes. Kwa hiyo ndio hivyo, ameweka mjengo wake na wengi wamekuwa so excited kuona uzuri wa nyumba yake. Yani kokote akiingia chumbani pako vizuri, akiingia sebuleni pako vizuri, sitting room iko vizuri, yani hadi nje outside pako vizuri, na nyumba hii imejengwa vizuri kabisa. Yani ameiweka nakshi ambazo ziko vizuri na za bei kali kweli kweli, au sio? Mwingine akaandika amen, amen zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kusifia tu jinsi ambavyo nyumba yake jinsi ilivyo, lakini pia tunaona hata watoto wake nao pia wanaendelea vizuri, au sio? Wanasoma shule za gharama. Kwa mfano ukiangalia Tiffah, unaambiwa kwamba kwa mwaka analipa ada ya milioni 54 kwa mwaka, au sio? Kwa hiyo niliweza kukuwekea hapa taarifa kuhusiana na Tiffah, shule anayosoma ni shule ambayo inagharimu pesa ndefu kwelikweli. Lakini pia tunaona kitu kizuri, kuna mtoto wake wa kwanza anaenda kwa jina la huyu jamaa, nimesahau kidogo jina lake, lakini nitakuwekea hapo. Ni kwamba ameweza kurithi majukumu ya mama yake, kuja kurithi ofisi na majukumu yote, ambapo inaonekana kabisa kwamba atakuja kuchukua majukumu, au sio? Sasa tunaona katika kile chuo cha Brooklyn City College, tunaambiwa kwamba anataka kumpa uongozi, anampa uongozi mtoto wake huyo kwa ajili tu ya kuweza kusimamia baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi kurithisha kitu hicho kwa mtoto wake. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako katika hili, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Uniambie, je, unafananisha nyumba ya Zari na msanii gani hapa Bongo au hapo 254 au Uganda, Rwanda, whatever. Unafananisha nyumba ya Zari na msanii gani wa kike katika nchi unayotoka? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.